Naam, barabara kabisa mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote pale unapotazamia Pwani TV. Hizi ni taarifa za Mwambao, lakini kwanza tupate habari tulizozipa kipaumbele hii leo. Chama cha LSK chaanza zoezi la kukusanya sahihi. Mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji wa moyo apata nafuu. Ukosefu wa ajira kwa vijana ni changamoto Mombasa. Kimataifa, Bobbi Kristina Brown mwanawe Whitney Houston afariki. Kwa kina cha taarifa hizo mtazamaji, ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara ni Judith Momwe. Chama cha mawakili nchini LSK kimeanza zoezi la kukusanya sahihi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya kumwondoa Jaji Mkuu Willy Mutunga. Mwanahabari wetu Rukia Salim na taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini Eric Nyongesa Wafula anaeleza kuwa wameanzisha zoezi hilo kwa ajili ya kumuondoa Jaji Mkuu Willy Mutunga madarakani kwa kile alichokitaja kuwa kutowajibika na utovu wa maadili. Licha ya juhudi zao, Nyongesa anaeleza kuwa Mutunga hakuzungumza lolote kuhusu swala hilo, jambo ambalo limewakera sana na kupelekea kuanzisha kwa zoezi hilo.
Today we commence the collection of signatures at 8:30 a.m. this morning. We so far have more than 73 signatures collected from advocates, members of public and other stakeholders.
Aidha, Nyongesa amesema kuwa hawataendelea kuumia kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja.
The view of removing the Honorable Chief Justice of the Republic of Kenya from office for his infidelity to the Constitution of Kenya, and we are seeking the disbandment of the Judicial Service Commission for the failure to discharge their mandate in terms of dispensation of justice in this country.
Mwenyekiti huyo ameongeza kwamba zoezi hili litaendelea mpaka siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi huu, na kuna vituo mbalimbali ambavyo watu wanaweza fika ili kuweka sahihi zao kama vile eneo la Kongowea na Likoni, na wanania kufika hadi magerezani kuendelea na zoezi hilo.
We will have some of our people collecting signatures at Kongowea. We have been on radio stations and the request was that collecting signatures at the law courts alone is not sufficient. So we'll try to reach out to our consumers of justice who are outside and may not be able to access the law courts now. So we'll collect signatures in other places, in Kongowea, Likoni, and where are the other court stations.
Rukia Salim, Pwani TV.
Hatimaye Hadija Kavumbi, mgonjwa wa kwanza aliyefanyiwa upasuaji wa moyo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani maarufu kama Makadara, anaendelea kupata nafuu. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, Hadija alikuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali ya umma.
Ni takriban siku 6 sasa tangu Khadija Kavumbi mwenye umri wa miaka 22 kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha mshipa maalum wa moyo. Mnamo siku ya Jumanne juma lililopita, Khadija alifanikiwa kufanyiwa upasuaji huo baada ya madaktari katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani kushirikiana na madaktari kutoka hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi. Kulingana na Khadija ambaye kwa sasa bado yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi ila anatarajia kutoka hospitali hii leo, amesema kuwa tangu afanyiwe upasuaji huo amepata mabadiliko ya kiafya.
Nilifanyiwa upasuaji wa moyo hapa Coast General Jumanne, hata sasa inaendelea vizuri, hata natoka leo. Namshukuru Mungu alinijalia, ilifanywa vizuri nikatoka vizuri. Nashukuru Mungu tu.
Kanadzina Shaban ni kakake Khadija na anatupa taarifa kuhusu jinsi dadake anavyoendelea.
Kwa upande wangu nashukuru kwa sababu alipokuwa pale mwanzo na sasa alipofanywa operation, hali yake inaendelea vizuri. Inaendelea vizuri. Tumehangaika, lakini kwa sasa twashukuru na tunamwombea Mungu kwa ile hali ambayo yuko nayo azidi kuendelea nayo, pia kila mmoja atafurahi.
Kwa upande wake, Daktari Peter Aseo Sore ambaye alihusika katika kufanya upasuaji huo amesema afya ya Khadija inaendelea kuwa nzuri na iwapo asingefanyiwa upasuaji huo angepata madhara mengine.
Hiyo ugonjwa ikishaingia kwa valves, iko possibility tena valve ingine inaweza kuwa affected. Najua ziko valve karibu 4 kwa roho, kwa moyo. Na ikiaffect moja, ingine inaweza kuwa affected baadaye, lakini kwa wakati huu ako sawa, ile ingine haijakuwa affected.
Hata hivyo, Daktari Sore ametoa nasaha kwa wagonjwa wa moyo.
Kugundua ugonjwa ya roho ni lazima mtu aone daktari ambaye atamwangalia tu na kutumia vyombo ambaye ni rahisi, atajua tu huyu mtu ako na shida ya roho. Okay? Chombo kama hiki stethoscope, daktari yoyote ambaye ametrain Kenya hii anaweza kupima na aone huyu mtu ako na shida ya roho. Okay? Na ikijulikana hivyo, akishajua anapelekea daktari anaitwa cardiologist. Okay? Cardiologist wako Mombasa. Akionekana na cardiologist, cardiologist anaweza kuona hii ugonjwa ni ya moyo, labda inatakikana upasuaji ama haitakikani upasuaji, inatakikana madawa.
Mnamo siku ya Jumanne juma lililopita, Khadija Kavumbi alifanikiwa kufanyiwa upasuaji wa moyo ili kurekebisha mshipa maalum wa moyo. Khadija alikuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa upasuaji huo katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, na kama unavyomwona Khadija anaendelea kupata nafuu. Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, kuna magonjwa mengi sugu yanayoibuka, yale ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukizwa. Maradhi ya bawasili yamekuwa kwa muda na ni jambo la kawaida, ila wengi wanaogopa kujitokeza kutokana na sababu mbalimbali. Mwanahabari wetu Rukia Salim anatuarifu zaidi kuhusiana na maradhi hayo.
Ni shughuli ya kawaida kwa binadamu, ila kwa wengi imekuwa kero sana kutokamana na uchungu wanaopata pale wanapozuru msalani kwa haja kubwa. Kwa wengi bawasili imeonekana kuwa chanzo kikuu cha maumivu hayo. Bawasili ni maradhi yanayoathiri njia ya haja kubwa. Wengi wanaogopa kujitokeza kwa sababu ya sehemu ya mwili inayoathiri na wanaendelea kuugua kisiri. Hamid Mahmud ni mmoja wanaougua maradhi hayo ya bawasili ambaye ameugua kwa muda wa mwaka mmoja na nusu kufikia sasa, na ananieleza jinsi alivyogundua maradhi hayo na anavyopambana nayo.
Nikienda msalani hupata na haja ngumu sana sana wakati wa mvua, kwa vile wasisikii kiu sana. So nikipata hiyo haja ngumu ndio nikienda kule msalani kujaribu kujisaidia, inakuwa ninatoka damu, nafanya kama kukatika hivi. So huwa inauma sana sana tena.
Vile vile Hamid anaidhibiti bawasili kupitia njia mbalimbali, kwani hajaweza kupata matibabu kamili kutoka kwa wataalamu.
Kila nikienda hospitali hii ananiambia usile hii, huwa ananiambia usile pilau, huwa ananiambia usile pilipili, huwa ananiambia usile sijui spices, huwa ananiambia kunywa maji mingi. Kila mmoja ananiambia zake. Lakini sijasaidika na hizo njia zao, ni ile mwenyewe tu. Inakuja inanitesa kiasi alafu inaenda. Inakuja inanitesa alafu inaenda. Sio daktari ananisaidia.
Wengi wanaougua maradhi hayo wameshindwa kujitokeza na kuweka wazi Hali hiyo ila ni tofauti kwa Hamid licha ya changamoto anazozipitia.
Usiteseke kindani ndani, kiroho ukaona labda ni kitu cha aibu, ni kitu cha siri, nikimwambia huyu atanisikiaje, atanionaje. Mimi naambia kila mtu kama ana dawa ananiambia kula hii, usile hii. Sasa ile ukijieka ndani unateseka peke yako, nyumbani watu wanakuona umekasirika, wanajua una njaa, kumbe hata sio njaa. Kuna shida zako zingine unaona aibu kusema, usione aibu. Ni watu wengi wanateseka na hii shida, lakini ni ile wengine wanaogopa kufunuka sababu ya aibu, sijui.
Daktari Hassan Mohamed ananieleza kwamba bawasili huwa na dalili tofauti.
Kuna internal hemorrhoids na kuna external hemorrhoids. Sasa ile ya internal hemorrhoids huwa iko juu na external hemorrhoids ni ile sana huwa unaiona kwa chini. Sasa unapata katika hali ya ile internal hemorrhoids huwa haina maumivu, lakini unaona tu kwa sababu sana unapata mtu ana damu inamtoka akienda chooni, akishamaliza kupata choo anapata kuwa ina damu inatiririka kidogo. Sasa ile huwa sana inatoka na internal hemorrhoids, huwa haileti na haikuji na maumivu. Kitu inakuja ni damu kutiririka na pia kujisikia kama kujikunakuna kwa sababu iko ndani zaidi. Na sasa kuna nyingine inaitwa external hemorrhoids, ni ile ambayo sasa wengi ndio huwa wanaiona huwa inafura kidogo kwa chini.
Na hizi hapa ni njia tofauti za kudhibiti bawasili.
Ndizi si dawa ya bawasili kwa sababu ndizi inafanya choo kiwe kigumu. Mapapayo ni mazuri. Then kuna kitu inaitwa roughages. Roughages ni kama mihogo, kama ndume, ushaona? Sasa hizo ndio zinafanya, it's called roughages because zinachanganya kile chakula, badala wewe kutoa mavi magumu magumu, inafanya kidogo mavi yawe laini na pia yawe, kwa sababu unajua saa ingine unaweza kuwa na yale mavi magumu madogo lakini magumu sana. Sasa akipita pale yanasugua pale kwa ile anal cushions. Ikisugua ndio inaleta shida. Sasa chakula ambacho kitafanya kwa kizungu tunaita stool softeners. Chakula ambacho kinalainisha choo ni muhimu sana kule, na mchicha, mboga hizi sukuma wiki na nini, mapapayu, na muhimu sana ni kunywa maji mingi. At least kunywa maji mingi, kwa sababu hata wewe ukinywa maji mingi choo chako kinakuwa laini.
Jane, ambayo si jina lake la asili, ni miongoni mwa wale walioweza kutibiwa bawasili na kurudi kwa hali yake ya kawaida. Kutokana na sababu zake za kibinafsi, Jane hakutaka kuchukuliwa picha wala jina lake kuwekwa wazi.
Mwaka wa 2012 aliniambia lazima zingefanyiwa kutolewa. Kwa hivyo nikapewa wakati wa kwenda hospitali na kufanyiwa hiyo operation ya kuzitoa. Hata hivyo hazingeweza kutolewa zote mara moja, aliweza kutoa sehemu kidogo tu. Mara ya pili nilisubiri miaka kama 2 hivi, nikarudi hospitali mwaka uliopita, na wakati huo walienda na wakazitoa zote, na ambayo ilinitia. Nilifanyiwa operation ya pili mwaka uliopita. Hii ya pili daktari alitoa sehemu ya piles zilizokuwa zimebaki zote. Na kwa hivyo kilikuwa kidonda kikubwa kushinda hicho cha mbele. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu nahisi vizuri kabisa, sina uchungu wowote, niko salama, ninaweza kufanya mambo ambayo singeweza kufanya hapo mbeleni. Hapo mbeleni singeweza kutembea kwa muda mrefu ama kusimama ama hata kucheza tuseme aerobics singeweza.
Sasa ninaweza kufanya hayo mambo yote na uchungu hauko tena. So ninashukuru hii matibabu, hii operation ilikuwa successful.
Licha ya kuwa na uwezo wa kuidhibiti bawasili wewe mwenyewe, pia unaweza kupata matibabu kutoka kwa madaktari, na endapo utaweza kuona dalili zozote za bawasili, basi unashauriwa kuona daktari haraka iwezekanavyo, kwani ukiendelea kuipuuzia inaweza kuleta madhara mengine makubwa.
Pale pahali ambapo ugonjwa wenyewe uko ni ugonjwa ambapo saa ingine huwa ni kwa sababu ni sehemu ya siri, na pia inakuwa shida kwa wagonjwa kuja hospitali, kuja kuangaliwa. Ni vigumu wengine kuja kumwambia daktari na nini kuwa niko na shida, lakini ni ugonjwa ambao uko na unatibika na wengi wametibika na wamepona. Kwa hivyo tungependelea pia kama mtu ako na shida aje aonekane na daktari.
Nikiripotia habari za Mwambao, Rukia Salim, Pwani TV.
Kufikia hapo mtazamaji, napumzika kidogo alafu